Kumshukuru Mungu. Na mwenzetu ameamua kuondoka wakati huu mzuri. Maneno machache ambayo naweza nikasema kwa ajili yake, alijiandaa kufa. Kuna watu wachache aliwaambia mwaka huu simalizi, na kule kanisani yule niliyemsimamisha aliambiwa, na kwa hiyo alikuwa anakwenda akiweka mambo yake sawa sawa. Yeye ameitwa kama wanavyoitwa wengi kwa ajili ya kusanyiko lililoko hapa. Huwa tunasema mtu anakufa kwa sababu kubwa mbili, lakini mi huwa nasema ziko tatu. Sababu kubwa ya kwanza, unakuwa umemaliza kazi uliotumwa na Mungu. Huyu amemaliza. Sababu ya pili, unakuwa huhitajiki, umechosha watu, unahitaji ubane makisio utoke. Maana Mungu hakukusudia hivyo, lakini uko hivyo. Mara nyingi huwa nafikiri sana nikiwakuta vijana ambao sijui wamekunywa madawa ya kulevya ama wamevuta bangi sijui, unaona anazunguka barabarani, na Biblia inasema mtoto mwenye tabia mbaya, mwenye hali mbaya ni mzigo wa mama yake. Lakini hata mtu mwingine yeyote yule mwenye maisha mabaya ni mzigo wa sisi tuliopo. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anataka na sisi atupishe tuishi kwa amani kidogo. Hao huwa utaona hata aina ya msiba kuna kulia kwa aina mbili. Kuna wale wanaoliliwa sana, kuna wasioliliwa sana. Siku moja nikiwa pale Marangu, nikamsikia kijana mmoja anakuja huko anapiga kelele kwa nguvu. Tukamwambia mwache, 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 mwache asogee aliangalie kaburi. Tulikuwa kama hivi hivi. Akafika pale akasema, kweli we babangu, zile hela zote umeficha wapi? Yaani umewachia ndugu zako alafu mimi umeniacha patupu. Tukamwambia toka hapa wewe. Ulikuwa na nafasi ya kuhusiana na babako kabla hajafa. Sasa unakuja kutupandishia hapa sisi mzuka hapa, toka. Pisha. Na watu wanaokufa wananung'unikiwa kwa sababu wameacha mambo vibaya. Lakini kuna kundi la tatu, ili huwa nakumbusha mara zote, na hata hapa inawezekana wapo vijijini huko ndio wamejaa, ambao ni wabaya na wanasababisha vifo vya watu. Nikisema hapa watasema askofu anaamini uchawi. Nyinyi wenyewe waongo hapa, mnaogopa uchawi, wengine mnaogopa kulogwa. Kuna mijitu mingine akili mbovu bado huwa inaloga watu. Na mimi huwa nawaambia siku zote, kama kuna mchawi anijaribu mimi sasa hivi, kama hata lala hapa hapa tutamsaidia kumchimbia kaburi hapa hapa. Lakini wanaosababisha watu wengine kufa, huwa Mungu anachoka kuwa nao, aambia waondoke. Huyu mwenzetu hakika ameondoka akiwa amemaliza kazi, hakuogopa kufa, na vitu alivyokuwa anasema kimojawapo, jiandae kufa wakati wowote. Kwa hiyo nina ujumbe mtatu tu. Wa kwanza ni kwa watoto na mama labda. Pale kanisani nimetoa usia alioniagiza mimi na baba askofu. Wosia aliyoagiza kwa watoto, sikutaka kusema pale, alisema gari lake ni gari la Yesu. Ikihitajika huduma ya Mungu lisizuiliwe. Kwa hiyo nafikiri vijana mmenisikia. Mwili umechakaa, inawezekana yeye anatuona huko aliko. Niseme hoja ya tatu. Hoja ya tatu ni hii, na nafikiri nimalizie hii, maana mambo ya kusema ni mengi mno na watu wamengoja vya kutosha. Nimalizie na hiyo. Ni hivi, kule Indonesia, nimefuatilia vizuri usiku leo. Indonesia alifariki mchungaji, hakufa. Kwa sababu Makuri, mtangazaji wa radio Sauti ya Injili kule Ethiopia, alisema Mtukula, taarifa tuliyopata ni kwamba watu watatu wamekufa na wengine wanne wamefariki. Sasa kule Indonesia alifariki mtu kwa siku 7.
Hafi, kufariki amefariki. Yaani anapumua anapoteza pumzi, anapumua anapoteza pumzi. Wanataka kumfunga sanda, anapiga chafya. Kwa siku 7 ni usumbufu mtupu. Alikuwa ni mchungaji mwenye kanisa kubwa, mwenye heshima kubwa, mwenye hela za kumtosha. Sasa akaamka baada ya siku 7. Wakamwambia, he, kulikoni? Anasema, jamani, cha kwanza nyi watoto mkauze lile gari lile lenye bei kubwa kuliko yote, mkauze, kwa sababu nimekuta wenzangu wamejengewa nyumba, mimi ya kwangu sijajengewa. Kulitokea nini? Nafupisha maelezo. Anasema wakati tunachangia kujenga kanisa, mimi nilikata kipande kidogo nikanunulia lile gari. Kwa hiyo Mungu amesema nirudishe ile hela ndio nife. Unaweza usife kwa sababu unadaiwa. Siku moja tukiwa pale Kivindu hapa no pale Shigatini. Tukiwa Shigatini, akaja baba mmoja alikuwa anauza hapa sokoni. Akasema, Askofu Mdegela, naomba niongee na wewe. Tulikuwa tunasherehekea miaka 100 ya Injili kule Upare. Akasema mimi nimesha fariki mara 3 ila sijafa. Ilikuwaje? Akasema mara ya kwanza niliambiwa nikarekebishe mpaka na shangazi yangu. Nimesogeza mpaka, na Biblia inasema usisogeze mpaka kwa jirani yako. Amesema nikarudishe mpaka. Nikazimia tena. Mara ya pili nikaambiwa nimezulumu ng'ombe wa kaka yangu, nimrudishe ng'ombe. Mara ya tatu nilikubisha wewe, ulikuwa unahubiri pale Iringa kanisa kuu, ukasema huwezi kumwibia Mungu. Nikaambia Mdegela anatafuta hela ya kula. Nilipojikunja mara ya tatu, nilitakiwa nije Iringa nikuombe msamaha kwamba nilisema nilikuwa napiga kelele sokoni, amedanganya huyo, wanataka hela huyo. Yeye mnaosemaga hivyo mjipange na wasubiri kanisani. Mwenzenu akanikamata pale pale Shigatini, akaniambia naomba uniombee hapa hapa. Nilipiga kelele za kukulaumu bure. Nilipokufa akasema katengeneze, umekuwa mwiba kwa kanisa na wachungaji, na ulimsema, anasema yeye, ulimsema Askofu Mdegela sokoni, nidhamu mbovu, kaombe msamaha. Nikataka kumuomba hela pale pale kwamba yani unaomba msamaha bila sadaka, lakini nikamtangazia msamaha pale pale, nikatuma mchungaji amfuatilie. Baada ya miezi 3 yule jamaa akaondoka kwa amani. Jiandaeni kuondoka kwa amani. Sasa narudi kwa yule mchungaji. Yule mchungaji akasema uza lile gari. Nilikata hela ya kanisa hapo, alafu nikanunua gari. Sasa hapo si wachungaji ndio tujipange hapo. Halafu akamuita kijana mmoja. Kuna watu wengine hata kuongea wana matatizo. Akisema njoo, anaweza kuwa ametamka matusi fulani, unaelewa. Kwa hiyo akawa yule kijana kwa sababu ya impaired talking hawezi kuongea neno moja kwa moja, ikabidi awe anagawa Biblia kwa watu. Akifika kwa watu alikuwa anasema kwa Biblia, alafu anaondoka. Na aligawa Biblia nyingi. Yule mchungaji aliyefariki anasema yule nyumba yake imekamilika kwa sababu amefikisha neno la Mungu kwa watu wengi. Hii ndio shughuli ilikuwa mzee Mwasongo, ndio shughuli alikuwa anafanya. Ndio maana tunasema kazi amemaliza, hatusemi kwa utani. Pale kanisani mliotuuliza mmechelewa wapi, walikuwa wanasimulia mambo mazuri mengi mema aliyokuwa anafanya, ambayo mimi nikisimulia hapa kwa kweli nitakuwa siwatendei haki. Lakini akasema yule yule mchungaji, sio natunga hadithi, akasema kiongozi wetu wa maombi hapa nyumba yake ndio hata kwenye madirisha haijafika na umri ndio umekwenda. Wakamuuliza, akauliza kule kule mbinguni, Kwa nini? Akasema yule bwana visasi, haishiwagi visasi, anaongoza maombi lakini visasi mbele. Haya, akaenda kwa wa mwisho, mzee wa kanisa, akasema yule tumekuta msingi upo, lakini zimezunguka chupa za konyagi, za faru joni, ile nyingine inaitwa nini ile? Keivati, zimezunguka kwenye msingi. Akamwambia, wewe mzee, okoka, kata shauri, nyumba yako haijengwi. Jamani, nyumba zenu zinajengwa huko. Sasa kama zimezungukiwa na Keivanti ama nani, mnajua wenyewe. Lakini siku utakapoitwa usinilaumu kwamba sikukwambia. Nimekuambia siku ya kumuaga mzee Mwasongo. Bwana Yesu asifiwe.